Uzuri wake inapokwenda chini haya matirio yote yanasoma. Yaani unaenda chini kutafuta dhahabu nyingi, lakini hayo matirio yanaenda Mwaloni. Ndio faida nyingine iliyopo. Hizo zote hizo zimekaa kwa kipindi moja. Wakija sasa wachimbaji wetu wadogo, yeye anataka paka apate mfuko wa gramu 10. Yaani huku wastani ni ppm. Ppm ndio nyingi ambazo anaenda kuzipata kule. Hata hii tungesema tubomoe, lakini tumesema tutengeneze pezi mbili, huku twende chini, huku tubomoe kwanza juu. Hapa kuna mahali penye
Kama unaweza kuona, hayo ni sehemu baadhi ya maduara ambayo watu usafiri kuelekea chini, na huko ndipo ambapo panapatikana dhahabu. Yaani machimbo yote ya dhahabu yapo kwa chini huko, kama unaweza kuona kupitia Sultan Mitimingi TV.
kama unamfahamu
Kama bado hujagusa batani ambayo imeandikwa na subscribe, usifanye kwa sasa hivi, mradi huwa unapata matukio na habari zozote ambazo zinakuwa zinatokea. Yes, nafikiri tunaweza kuona mazingira yote ambayo machimbo ya dhahabu yanafanyika katika mkoa wa Shinyanga, na eneo lote ambalo unaweza kuliona ni eneo ambalo Mungu ameweza kulibariki kuwa na mali, yani ardhi yote ambayo unaweza kuitazama sasa hivi kupitia TV yako Sultan Mitimingi.
pale chini zipo kama
Hayo yote, hizo sehemu zote basi zimejaliwa kuwa na vina ya dhahabu kubwa sana, yani machimbo ambayo vijana wengi hujipatia pesa, hujipatia faida kubwa katika machimbo haya mkoani Shinyanga, na ni dhahabu pekee ambayo inapatikana.
mambo safi hapo. Saidi
Tunaweza kuona mtabibu Sultan Mitimingi akiwa anaendelea kukagua na kuangalia baadhi ya mazingira tofauti tofauti ambayo yanapatikana machimbo ya dhahabu mkoani Shinyanga.
na ambaye
Mtazame sasa hivi Sultan Mitimingi akiwa anaendelea kufanya mambo yake,
Si nilisema muongee hapo. Hili gari inabeba mifuko 50 50.
milima yote ya maana.
Tripu mbili gari inabeba mifuko 50 50, haina uwezo wa kuzidisha. Ikizidi sana, yeye ndo akaja akasema tripu moja anaweza akabeba mifuko 40 na kuiweka kwenye sheet. Walikuwa tena hiyo bombing unaosema tarehe 30 ndio walikuwa wanaitumia pale. Roli. Ila ule mzingo walioweka. Wale kina mgonjwa. Lakini sasa wale imekuwa kama ni
Ndio ya Juma mgonjwa. Walikuwa na huko.
ile ndio inaweza ikawa kwa ukanda huu.
Juma mgonjwa ameweka nani? Kaka kale kadogo kale.
Kuna Sudani fulani.
Sasa ndio tunaona tunashuka sasa.
Amiri. Alafu ile itakuwa ya community, yoyote mwenye mzigo ruksa kuingiza. Hiyo tanki moja ina ukubwa wa tani 60.